Sibit kenyokeungak ak okwek kemwa pole ak kekas rirek chebo biikab Angata Barikoi. Amwa amwoe kongoi kong'eten Isaac, Aaron ak Nelson ak Mandas ak MCAs chekabwa kemut tugul. Ko rirek chekomi amut ireu ko kong'wonen. Mi amun okot bichoto chekokibar kotom keyaite. Kokakimwa kongoi amun kobwan keriryen tugul. Moche kemwoe kora kandoikyok tugul en eleboch amun chang kandoik chekobirwon kong'eten amut mpaka raini chekamwa mutyo, akobo lagok. Moche ale mutyo kityo. Kotomo ang'et bichu amun kang'ete sang'et bichu, komi chichi bo police nekomoche kikoin report. Moche kikoi report. Isaac ko commissioner agenge en commissioners chetelelchin kotinisiek. Na Governor Isaac, kuna mtu anaitwa Kulo, Justice Kulo. Yeye alisimamishwa for several, I don't know, several months. Na alisimamishwa kwa sababu ya hii shamba. Sio kesi ingine. Alishtakiwa na wazee wawili. Mmoja anaitwa Jonathan na mwingine anaitwa David. Na sababu ya kushtaki Kulo was because of a biased ruling yenye alipeana kwa kesi ya hawa wananchi ambao walikuwa wameweka kotini huko. Hiyo kesi iliwekwa, I don't know, 1980 something. Na hawa wazee wamekuwa wakiishi kwa hii shamba na zaidi walikuwa wamesimamiwa na hiyo kesi kwa sababu that case ilishikilia hawa waendelee kukaa hapa. Then around 2022, around there, wakati tunaelekea kupiga kura, Justice Kulo akapewa milioni 7 na Gavana Tunai rule two cases. Case number 1, Mau. Case number 2, Angata Barikoi. And I will say that without fear of contradiction, because when Kulo was suspended, he looked for me and asked me to help him talk to these two people. Nikamwambia hiyo ni shamba ya watu wetu. I cannot help you. And he was suspended. But juzi, hiyo suspension was lifted by JSC. Governor Isaac, you are a JSC commissioner. Tribunal. Okay. But you know that case. Hiyo kesi ilikuwa kwa minajili ya hii shamba. Wakati tulipoona hawa wazee walipoona hiyo imetokea kama shida, we appealed. Hawa watu walikuwa na mawakili wawili. One died, alikuwa anaitwa Kiplenge, mwingine ni Bosek. They replaced the other one and they proceeded with the case in the Court of Appeal. And then mambo mingi ilikuja ikafanyika hapo katikati. Nikakutanisha wazee, nikakaa na wazee. We tried to find a solution between the Moyoi and the Angata. And we almost came to an agreement. Then all of a sudden, tukaambiwa consent imetolewa, watu waende wakubaliane hapa chini. Na wakati watu wanangojea kukubaliana mpaka inapitia wapi, then some people wanakuja wanapitisha mpaka hapa. Then we also appealed the consent yenye ilikuwa imetolewa. Na kotini mwenye Isaac kunasimamia, wakatoa court order ya status quo kwamba hiyo shamba ikae venye iko.
Nataka Isaac usome na upee IG. Judge alirule juzi, it's around 27th juzi, kwamba hiyo shamba ikae venye iko, mtu asiguze, mwenye anaishi kwa shamba aendelee kuishi kwa shamba, mwenye analima aendelee kulima. And that court order was served to the police, to the county commissioner, to the DCC. Alafu DCC mwenyewe akakuja akaendelea kuchora mpaka. Na alipomaliza akaita chiefs. Na nilikuwa nasikia waziri jana akiongea. Nilikuwa nafikiria mawaziri za zingine, sijui hata niite waziri ama niite wazimu. I don't want to be reckless. I don't want to be that reckless. But I'm mad and I'm annoyed. Aliita ma chiefs. And that is where I want the minister to pick from. Who incited these people? Because nilisikia jana akisema, oh, kuna watu wali incite, kuna watu walifanya nini incitement. That was very foolish of him. Uliza apigie Jubat, aambie Jubat uliita chiefs kwa ofisi yako. Na Jubat akaambia assistant chiefs and chiefs, endeni ambia watu yenu shamba imeenda. Akaulizwa nani amepeleka shamba, akasema ni number 1 ndio amechukua shamba. That is how that statement came to this area. That is why ukisikia hawa wananchi wanaongelelea mambo ya sijui nani, it is because of the statement Jubat gave to the chiefs. These chiefs wako na mashamba hapa. Ukiambia chief shamba imeenda na yeye anaishi hapo, unatarajia afanye nini? Unatarajia chief afanye nini? Alikuja pia wakaita mkutano, wakaambia watu shamba imeenda, so pangeni muhame. So if you can defy a court order and then come and kill, defying a court order would have been a little bit soft. But killing 6 innocent lives and there is a court order barring you from doing anything on this land, that is the biggest crime ever. Na mimi nilikuwa nimesema, I don't know kama watu watakubali. Nilikuwa nimesema we IG, sijui hatukuwa nataka kukuona, lakini tumekuona. But tumekuona. Tumekuona tu. Hatujui who you are serving. County Commissioner jana alikuwa hapa. County Commander alikuwa hapa. Wakaulizwa na hawa raia, nani aliwaambia nyinyi mtume askari kupiga sisi? County Commissioner was not aware of any operation here. County Commander was not aware of any operation here. How do you order an operation of that magnitude without even informing the county commander? And I don't even understand whether you know it. Sababu nimesema tutakubali uongee, hata wewe utuambie if you are also aware of this operation which was going. Otherwise hatukuwa nataka uongee. Na sisi bwana IG, I know this is the first time tunakutana na wewe. Sisi hatuogopi askari. Hatuogopi askari. Nimevaa trouser ingine leo. Nilikuwa nimeweka hapa marisasi. Risasi ingine iliua watu. Risasi ingine haijapata mtu, ilipita. Na kuna zingine hapa. Sisi, yeah, this is evidence, jibo ipoa na mdengenye, no? Sisi hatuogopi askari. Na sisi ni watu wangwana sana. We are law abiding citizens. Kuna kambi mbili hapa. Kuna kambi ya STU hapa. Na imekuwa hapa tangu. Kuna kambi ya polisi. Kweli ama si kweli? Kuna ya GSU pia hapa.
Na kuna ya RDU hapa. Umewahi sikia kwa signals yako yote ati hawa raia wameenda kupigana na RDU? Umewahi sikia wamepigana na jeshi wako hapa ama ST wako hapa ama polisi yenye wako post huko? Hata siku moja. Why yesterday? Why jana? Alafu a whole CS anatuambia ati watu walivamia polisi.
Hata mtoto ya 8 years. Hata ng'ombe.
Yaani nyinyi mlienda mpaka Lolgorian mkavamia polisi. Yaani polisi hawakuja hapa, mlienda mkavamia Lolgorian. Alafu ati nyinyi mlikuwa criminals.
Na ng'ombe.
Na ng'ombe alikuwa criminal. Labda watu walikuwa criminal na ng'ombe.
Na mtoto ya 8 years, mtoto ya 8 years.
Na msichana ya mwaka sijui ilikuwa mwaka ngapi? So IG, you're giving a bad image to the government of this country. Very bad image. Na labda nyinyi, because you are police. Nyinyi police, mliinuka kutoka chini mkaenda from constable sijui mpaka wapi. Nyinyi labda mmezoea damu, mmezoea shida, mmezoea marisasi. What of a CS? A civilian. CS is a civilian. He is supposed to moderate, to tamper between you and the people. Yeye ndio anafaa kuwa katikati. Piga simu. Ati simu yake amempigia Jubat. Simu ya pili amepigia Tunai. Ati wao ndio wanapea information ati this is exactly what happened.
Anapigia Al-Shabaab.
And then I am still also wondering why we are still having Jubat as a DCC. Bwana IG, you were in police when Jubat issued a statement. There are citizen people here. Tell them to get you a clip yenye ilikuwa kwa news. Akisema mimi nitaleta Al-Shabaab yangu wakuja wavamie nyinyi. Yani how are we retaining? Huyu ni mkubwa ya DCI.
DCI.
How do we retain such Al-Shabaab in our system of administration? Kama yeye mwenyewe alisema mimi ni Al-Shabaab, why are we retaining him? And why are you arresting people? Why are you arresting people? Why are you arresting Al-Shabaab? Na kuna Al-Shabaab mwenyewe hapa. Why? Why? Why?
The king.
We feel a lot of pain. And you see, we wanted to feel that relief from the government. Government watuambie poleni, tunajua tutachunguza hiyo maneno, although tunajua hamwezi chunguza, lakini hata mtu danganye tu tutachunguza hiyo maneno, tutulie.
Saa ile chupa atanapotea.
Na tutatulia. Na tunajua hamwezi chunguza, tutatulia. But kuna kitu moja I must tell you. I don't come from this area. My constituency iko neighboring hapa. But hapa, my stepmother mkubwa kwa baba yangu alizikwa hapa. Hapa tu, some few meters from here. My father was one of the 42 families umesikia wazee wakisema waliletwa hapa kukinga hii area. My father stayed here until he moved my everybody, my siblings walizaliwa hapa. Mimi peke yangu nilipelekwa huko. But I came back here. We will just want to, we are law abiding citizens. But there are things we must tell you. Kwamba number one, hii shamba yenye iko na mizozano, hatusuzani na Wamasai. Na jana pia CS alisema mgogoro ya two communities. We have no issue with the Masai community. We have no issue. We only have an issue with a land grabber mwenye anataka kuchukua shamba, sijui aende afanyie nini. Sijui anataka kupanda miwa, anataka kupanda nini.
So that statement pia yenye CS alisema ati collusion between two communities are withdraw, because hawa watu wanalima hapa, wanaishi na Wamasai for many years. So don't bring in that statement. Number two, hiyo shamba, Bwana IG, ukisikia fujo ingine imetokea hapa, na mimi nitakuwa. Jana mtu alikuwa na issue statement as if anatafuta Johanna ati some politicians. Ni mimi. Hiyo politician ni mimi. Na mimi nitakuwa hapa. So mkileta siku ingine police, mjue Johanna ako hapa. Na hatutaomba usaidizi yenu. We don't need it. We don't need it. Na mkikuja hapa kuua watu, hatutawaua, lakini tutawashika. Kiname kusabtozi makibare. Hata Juba mimi mwenyewe nilitafuta yeye sana. Jana nilikuwa nataka niletee hawa wananchi akiwa live. Rungu hii. Hii I will tell you for a fact. Kuna gari nilipata hapo V8. Hii ya 34 million. Hii hata Aaron hana hiyo. Alaiti ndio hii namba 34 million. Hatujui ni nani alikuwa kwa hiyo gari. Mimi nikauliza mahali Juba tako. Polisi walikataa. Nikavunja hiyo gari mpaka nikaingia ndani. Bahati mbaya Juba takuwa. Alikuwa ameshika pikipiki, akateremka akaenda Chelchel, akatokelezea Kondamet, akaenda. Akaenda soko. Tulikuwa nataka kushika yeye live atuambie vizuri. Hii watoto mnaua ni ya nani? Hii wazee mnaua ni nini? Shida iko wapi? That is why as a law-abiding citizen we wanted to arrest him, because there is a provision in the law where a citizen can arrest a police officer, a DC, a criminal, anybody. It is provided for in the constitution. I wanted to arrest him myself. Namna hiyo tu. So next time ukikuja hapa na hiyo mbio mbio, we will arrest you. Ama bunduki hatutachukua, tutarudishia nyinyi, lakini tutapeleka nyinyi mahali tunajua. Police. So please, don't bring monkey games here. Na sisi tunajua sheria. Mimi ni wakili, by the way. I know you don't know. I'm a lawyer. So saa zingine watu wanaleta Kiswahili mingi ati oh, wanasiasa, wanasiasa. What is wrong? Hata yeye Murkomen alikuwa mwanasiasa. Amesahau. And the reason why tulisherekea alipowekwa hapo is because we thought he was going to mediate between the police, the administration and the people. Na kusaidia rais ku give him proper advice of what is happening here. What advice was that? Ati bure, nimesikia ati watu wamevamia polisi, ati nini bure, bure, sisi ni bure. Hata watoto wamekufa ni bure. So, Bwana IG, because you are autonomous, you are a commission, you don't rely on anybody's directive. You don't rely even on a DCC or even administration. You are an independent commission. Why was Jubat, who is a DC, advising or directing police to shoot to kill? And he said that. Shoot to kill. And then hakusema just shoot to kill. Alisema piga mtu kichwa. Enda uone maiti yenye wako mochari. Ni wangapi walipigwa kichwa? Wote wanne out of 6. 6. 4 walipigwa kichwa. Na ni amri ya Jubat alisema piga uue, lakini upige kichwa. So we are demanding as the citizens of this country, arrest Jubat. My brother, your directives and many others, even before you, ordered for the arrest of some of us. I was arrested several times and there was no crime. Order for the arrest of Jubat. Fanya investigation baadaye wakati yako ndani.
Yeah, exactly.
Na tutajua by today evening ama kesho tutajua if you have not arrested him. If you not have arrested him mpaka tomorrow, no problem.
Tutaendea.
Lakini usikuje kuuliza baadaye what is this problem? Usikuje kuulize.
Yeah.
Wewe rudia hii clip yenye tumetoa saa hii, hiyo ndio kupea jibu.
That is the problem. Number two, hii shamba ni yetu. As brief as that. Hii shamba ni yetu. Kama mnataka kupea sisi title, pea sisi. Kama hamutaki, tutaishi venye iko. Yeah. Unajua sisi tumezoea vita yetu na Wakuria kutoka Tanzania. Tumezoea. Na juzi mtu alikuja akaenda akaanza kulipalipa hao wakuje tena kukoroga sisi. Ati watutese, watese sisi mpaka tuseme tuhame kwa hii shamba. Watu walihama kwa hii shamba lakini sio hawa. So, and we are not even asking. Jana tulisema na magazomoe. Jana hao watu waliomba kwamba hii GSU camp iko hapa ipelekwe. Hii STU iko hapa iende. Hiyo polisi ibaki tu mahali ilikuwa post tuko ya kuandikisha tu statement. Lakini mambo ya kulinda sisi, wacha tujilinde. Wacha tujilinde. Kwani hawa wazee walikuja hapa, walikuja 1954. Mzee wa kwanza, wazee wa kwanza hapa 1959. Hao ngeti iko kwenye. Yeah? Hao chama 1953, 1954. Na waliletwa na wazungu. Waliletwa hapa sio ati kwa sababu walikuwa wamekosa mahali ya kuishi. Most of us tulikuwa tunaishi Kilgoris saa hii, wengine walikuwa wanaishi Sukubo, wengine walikuwa wanaishi wapi Mismis, Njibiship. Wakaletwa hapa kwa sababu ya vita. If you go to the archives, the people who were brought here walienda wakachagua wanaume, wakawaambia kuna vita hapa Angata Barikoi kati ya Wakuria wa Tanzania na Wamasai wenye wako hapa. Kwa sababu wamelemewa, tunataka kupeleka nyinyi muende muishi huko ndio mzuie. Na tumezuia Wakuria wa Tanzania from 1954. Kwani nyinyi Wakuria wa Tanzania wako na mabunduki, waje hii yenu hii fake fake hii. Uliza, wako na mabunduki zingine inaitwa Lukusa, sijui wanatoka wapi. Uliza, tumekuwa na STU hapa, tumekuwa na GSU hapa. Ng'ombe ikiibiwa hapa, hakuna GSU anakanyaga hiyo barabara. Ni hawa wananchi wanang'ang'ana na hawa. Na ni Kuria mbili tu wanasimamisha kila everybody. Na sisi tuliwezana na hao. Alafu mnakuja kutuonesha marisasi hapa. Marisasi. Nilienda jana and you can even talk to your OCPD hapa. OCPD. Uliza yeye venye aliokolewa kwa kifo. Mimi nikamuuliza usipigane risasi hapa. Hii watu mutapigana na hawa mpaka mumalize marisasi na hakuna barabara ya kuletewa marisasi, alafu tutakamata nyinyi sasa moja moja. So my friend, mabunduki haikuundiwa innocent Kenyans. Mabunduki iliundiwa criminals. We have no criminals here. Because if we had criminals here, they would have been arrested. Kuna polisi ambao wana arrest criminals. Kama tungekuwa na criminals hapa, they would have been arrested. So, ile shida tumepitia hapa, bila polisi, bila nani, from 1953 mpaka leo. Kama tungekuwa tunategemea polisi, hakuna mtu angekuwa anaishi kwa hii shamba. So tume repulse Wakuria kutoka Tanzania mpaka jana. Hiyo shamba hata Wakuria walikuwa wanataka kuvamia kitambo. Hawa wananchi wakazuia. Mpaka jana ati mnakuja sasa na mabunduki kutuambia muhame ama ukufe. That was very stupid. That was very stupid. And please don't ever repeat that same mistake again. Enda kamata Bashir, Chupat, Barasa na DCIO. Na Tunai. Na Tunai.
Yeah. Hivyo tu, mtu ya land, wanaodaiwa wanaambiwa kwenda hapo, kwenda pale, kwenda huko. Yeah, hawana shida. Wale watu ambao walipeana orders to shoot, to kill, ndio wanafaa kukamatwa. So, IG, kwa heshima mingi sana, because you also advise the CS, please tell him to keep off these Angata issues. Hakuna kitu anajua. Hakuna. Na wakati anaongea mbele ya cameras, please advise him. You normally ongea with guarded statements because you know things. You know people die. Now, ukiissue any simple statement, death will occur. So that is why you normally measure your statements. Huyu mtu ambia yeye, kabla aongeleshe kamera, atingize kichwa kwanza. Asikie kama kuna kitu ndani. So, IG, we have given you an assignment. You can now go and board the plane. Unless you want to tell us how these criminals came here and what you plan to do with the criminals. Then we will allow you to sit with us here. Jambo lingine, jambo la mwisho, kwa sababu sitaki niseme mengi. Umeona court order. Defying a court order is a crime. And then defying a court order and commit a crime of death is a double crime. Act on this court order. Ambia sisi wale watu ambao walidefy court order watafanyiwa nini? Kumiwa Isaac, hotelenjin kotini. Isaac, imbarani bo Angata ni ko kikiwirto betut agenge ak imbaretab Mau. Ako mongen ngo ingen ng'wonindo nekibit en Mau. Ng'wonindo nekibit en Mau ko kingewirta biikab Mau, kowirta chichoto akosir en statement nekibo mwisho kole bichu ko kichute Mau illegally amodeserveni keyochi compensation. Ingen statement noton kit nekikonech? Kikoi hasara biik chemokimwoe nebo ng'wony. Che ndorot kikawirtech ak kole kikaba bichu kole kikakioldechi bichu komongen, lakini nyolu kecompensaten bichu amun tindoi title deeds. Koto kisopcho biikyok chemiten Mau. Kitosoptos. Lakini ngap kirulen oindet nekimi yu, nekipongoni oindet age nekibo koroni, korulen kokesi biikyok chepkilet, amami ele kemwoindo serikali kocompensateni, ngap ngot kemoche compensation ko lazima kikoito court nini ruling komwa kole kicompensateni bichoto kebudgeten. That is the problem nekifacen the government. Ko kikiappealen ak ingen ele mi kesit noton court. Miten Nakuru court. Kimoche judgment nekaran. Makineti lakini meru en yon mi kwanet. Kimoche judgment nekaran, mamwa ne. Hapana. Nyokorulen kora koech ako kimi kora. Kile ibore kikebono en emoni. Nyokomume kora ak nyokilitite. Kit nekosomin any bichu we. Tuguk oeng. Nino ak ni. Kimi Nakuru kotini. Ketar ng'alecho. Mi kelyekuk ng'alecho. Tar. Ak kechul, kekas mpaka nekamwa boyot en yu. Kong'eten Kondamet akonyo Soilan barak, akwo Kechuro, akwo paka Osinende, paka Nyanza. Ko yekaitorwech any, kikochi notice Uhuru Kenyatta. Akot ofisi mpakaitab Nyanza koi mpaka Tanzania ile yon kakokwer osinye Nyanza en yun ile komi ele nyokong'wolokse en yu. Koteto kabisa mpaka Tanzania. Koyetar any kikoi notice Uhuru Kenyatta. Kele bokokwech mbaret. Ko ngomobokokwech kora kemenye. Kikoi notice chombo sukaruk.
Ikoi notice yobo sukaruk. Ko en kelel kora ko kemenye okot factory noto. Yeah. Kechop ot koik kanisa. Anan nee ole? Kingemenye koroni koming'in mokochwoni. Mokochwoni kobo kenyisiek karibu 300 ak inguni. Mokochwoni ni. Akoi kaberurwech boisiek. Otwa oldo age lakini matotiny Ang'ata ele mi mokoiwek nekityoken emet. So Isaac, kaikas ng'alechon, mamoche amwaun in details. Kenai kityo ile ng'alekab lugon nemi yu ak luget nemi Mau komi kelyekuk ko agenge. Ko echek kandoik, ko mamoche ketiny ng'al ng'isiat zaidi. Amoche kityo kele ngap kakong'ololwech ko komoketing'engei ng'al zaidi. Ko kityo kocheng'e age tugul is ng'omnot nenyin, ng'omnot nenyin. Lakini komwowech olenchech oyomengei nebo bororiet amun en boriosiek chemi emet. Asimakitikin chechang long'et neketindoi. Amun ngot komakimi sikemwoi kora laitoriat kelenjin wei machobok yon, tiech ireu, lianen. Konyose kokake makoraek kot koyai tuguk che karon nerekyin biik. So nangeba kounon, nangeba kounon. Ko nibuch amoche ang'etwon biik chemi ireu, Bwana IG,